Alikiba ameandika kupitia akaunti yake ya Twitter, tweet ambayo inamhusu NANDY the African Princess. Sasa unafahamu ana festival yake ambayo inakwenda kuanza kwa mara ya kwanza huko Kigoma, na tayari ameshatangaza baadhi ya wasanii ambao wataanza nao ama ataanza nao huko Kigoma na atazunguka baadhi ya mikoa hapa Tanzania. Sasa Ali amekwenda kwenye peji yake ya Twitter na ameweka tweet ambayo inasomeka kwamba sanaa yetu ina upungufu wa wasanii wa kike, inabidi waliopo wapewe nguvu ili waweze kufanikiwa zaidi. NANDY ni msanii anayejituma na mwenye jitihada. Napenda anachofanya na ndio maana Jumamosi ijayo nitaenda nyumbani Kigoma kumpa support katika NANDY FESTIVAL. #StrongGirl. So hapa Ali anasema kwamba kikubwa ambacho kitamfanya ahudhurie kwenye festival hii ya NANDY, kwa sababu pia ameshatangazwa kama ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo, ni kuwa NANDY ni msanii ambaye anapambana sana. So yeye kama msanii wa kiume ambaye anaelewa kuna pengo kubwa sana kwa watoto wa kike ama wasanii wa kike, anaona kwamba hawa waliopo wanahitajika kusapotiwa kwa kiasi kikubwa sana. So ndio hiki ambacho anakifanya hapa. Ukielewa washashirikiana, wana ngoma yao ambayo inaitwa Nibakishie, Alikiba alishirikishwa humo ndani. Lakini kama haitoshi tena, Jumamosi hii atakuwepo huko Kigoma kumsupport NANDY kwenye festival yake. Unaelewa kwa Alikiba ukubwa wake na yeye mwenyewe kuamua kuwepo kwenye hii festival itaongeza kitu, au sio? Kwa hiyo nadhani itakuwa ni kubwa sana huko Kigoma, na nilikuwa naangalia pia hata lineup ama orodha ya wasanii ambao wamepangwa kutumbuiza huko. Naona wengi sana ambao wataweza kuamsha show hii siku ya Jumamosi. Baba Levo na wengineo wengi sana ambao tayari NANDY amekwisha watangaza kuelekea kwenye hii festival yake, au sio? So kama upo Kigoma, show love kwa NANDY siku ya Jumamosi, atakuwepo hapo kupitia festival yake. Amekuja na wasanii wengi sana kwa ajili ya kukupa burudani. So kwa wewe mkazi wa Kigoma, hakikisha basi unajitokeza kumsupport the African Princess kama ambavyo Alikiba ameandika hapa kuwa wasanii wa kike wanavyoonyesha juhudi kama hizi wanahitaji support kubwa, na sio tu kwa wadau wa media, mashabiki pia ambao ni muhimu sana kwenye muziki wake, au sio? So show love kwa kwenda kuhudhuria kwenye show yake, ukaona hicho ambacho amekuandalia wewe shabiki wa huko Kigoma. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika Alikiba? Ukielewa pia sio yeye tu, wasanii wengi wamekuwa wakipiga kelele kama Ray C pia hivi karibuni ameandika sana huko Instagram akisema kwamba mtu kama Dayna Nyange wasanii wamekaa kimya, hawampi support. Ni msanii wa kike, amefanya kitu kikubwa sana kwa kuachia collab yake Elo ambayo amemshirikisha Davido. So alikuwa anaumia kuona kwamba wasanii na industry kwa ujumla haimsupport na kuappreciate hata hiki ambacho amekifanya, au sio? Kwa hiyo ni kama wanavunja moyo na vitu kama hivyo, lakini hiki ambacho anakifanya Alikiba ni kama kumuunga mkono NANDY na wasanii wengine wa kike ambao wanapambana. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.